Bana ndugu, embulete tulivyo kabla mimi sijaondoka.
Baada ya kuachia ngoma yake mpya ya Tema Mate Tuwachape, Rais wa Manzese Madee ametangaza mchongo mwingine mkubwa kwa ajili ya mashabiki wake, ambapo katika siku za usoni msanii huyu anatarajia kutoka na kundi la P-Unit kutoka nchini Kenya katika kolabo ambayo inatarajiwa kutikisa mawimbi ya burudani Afrika Mashariki. Madee ameweka wazi kwa yeye pamoja na P-Unit wamekwisha suka kwa pamoja remix ya ngoma yake maarufu na Nikamwaga Pombe Yangu, eh? Na hii ni chini ya usimamizi wa msanii AY, na hapa Madee mwenyewe anatupatia taarifa zaidi.
Kwa sababu hii ni TV ya wana East Africa, watu wanatakiwa waelewe kinachokuja. Ni kuna Pombe Yangu Remix. Pombe Yangu Remix nafanya na P Unit. Kwa hiyo watu wategemee kitu kizuri, kitu tofauti kabisa. International level ndio hizo ambazo tunazizungumzia hapa. Tumeanza nazo hivyo. So Pombe Yangu Remix, Madee featuring P Unit inakuja hapa. Pembeni anasimamia zoezi mtu mzima mwenyewe Ambwene. Kila kitu kiko sawa.
Naniangalia kama unafunguka, funguka, takulipia.
Wanamitindo mbalimbali nchini wamejumuika katika tukio kubwa la vijana kupambana na madawa ya kulevya pamoja na ukimwi. Mwandaji wa tukio hili kubwa Joseph Rwebangira amesema kuwa ameandaa onyesho la kuhamasisha vijana ambao ndio waathirika wakubwa wa majanga hayo lililobatizwa jina la Mr Tanzania Handsome mwaka 2013 na mwaka 2014. Shindano hilo ambalo lilianza mwaka 2009 limekuja na sura mpya mwaka huu kwa kuanza kwa usaili wake wa kwanza kabisa katika klabu maarufu ya usiku jijini Dar es Salaam, ambapo walijitokeza vijana 20 na kuchaguliwa sita tu wenye vigezo. Mchujo wa pili utafanyika tena tarehe 17 mwezi huu ukisaka mamodo sita watakaoungana na wawali ili kupata jumla washiriki 12. Aidha, fainali ya shindano hilo la Mr Tanzania Handsome la mwaka 2013 kwenda mwaka 2014 litafanyika Novemba mosi jijini Dar es Salaam, ambapo kwa kifupi washindi waliowahi kushinda ni Khalid Mohamed mwaka 2009 ambaye anasoma na kufanya mitindo nchini Sweden. Vile vile kuna Kennedy Victor mwaka 2010 ambaye ni modo, mfanyabiashara, mwigizaji filamu wa Bongo Movies. Shindano hilo limerudi kwa kishindo, kwani mshindi wa mwaka huu atawakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Model of Africa yatakayofanyika Lagos, Nigeria mwezi Novemba mwaka huu. Chezea Mr Tanzania Handsome. Hapana chezea.
What else could we be forgetting?
Home Alone.
Nyota alijipatia umaarufu mkubwa akiwa na umri mdogo na kisha kupotea baada ya kutumbukia katika shida ya dawa za kulevya. Macaulay Culkin ama Kelvin kupitia filamu maarufu ya Home Alone, kama wengi wanavyomfahamu, ameonekana hadharani akiwa fiti na afya nzuri, hii ikiwa ni baada ya kutangazwa kwa star huyu yupo hoi na amebakiza miezi michache tu kabla ya kufariki. Culkin mwenye umri wa miaka 33 sasa na ambaye imekuwa ni adimu sana kuonekana hadharani, ameonekana huko New York katika tukio linalowakutanisha wadau mbalimbali wakiwa wamevaa mavazi ya mashujaa ambao ni wahusika wa filamu ama vitabu wanavyovipenda maarufu kama Comic Con. Macaulay ambaye afya yake imeanza kumridhisha kila anayekutana naye kwa sasa, amekuwa akidaiwa kupoteza afya yake na muonekano wote baada ya kujiingiza katika matumizi ya heroin akiwa na umri mdogo sana. Dogo shavu limerudi.
On Candy.
I got a feeling this is going to be your best Christmas ever.
Home Alone.
Yeah, Afande Sele, Simba dume kubwa na meno makali hapa linang'ata. Oh, naangalia E-Newz na EastAfricaTV sio, na mwanangu Nyalifa pamoja sana sio. Kwa attention usitoke sio. Tano kula zako hizo. Kula, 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 kula. Gwa.
Yeah, you're watching EastAfricaTV, your number one news channel. It's me, Dominic Nyalifa, happy, crazy, and full of swagger. Okay, tukala 5 yetu hapa kuna brother hapa anasema, "What's up guys? It's me Emmanuel Mwalongo, Ama the boy from Chang'ombe Dom TZ. Hola kwa wanangu wote pande zote, E-Newz mpango mzima na Dominic Nyalifa. Hola, keep on watching it. Thank you." Dogo hapo yupo na dogo mwenzia hapa anasema, "Hi Uncle Dominic." Thank you. Anasema, "We holla to our sister Zion Hafsa. Chezea Dominic wewe utadeki bari. It's Baby John and Hashara from Mtwara." Thank you watoto wazuri mnapendeza. Kuna madoshosti hapo wametokelezea wawili hapo wamependeza, lakini Hawajaweka ishara ya vidole vitano jamani, mimi leo nawasamehe kwa sababu kesho Idi au si, lakini hapana, mweke ishara ya vidole vitano. Huko anasema hala, EATV ni noma na tunabaki kuwa noma na nitawazima zi. Brother mwingine anasema mambo E-Newz, wadau wote wa E-Newz pande zote za Kenya, Uganda mpaka TZ ambayo ni Tanzania. Naitwa Emmanuel Zao kutoka kama Tanzania. Nimetulia na some of important guys of mine kwenye tinga namba mosi kwa vijana, wakati Nyalifa akifanya yake kwa E-Newz Chezea. Hala, thank you brother bwana, kamua sana huko, wasalimie kama. Na vile vile basi nawatakia Waislamu na watazamaji wetu wote sikukuu njema ya Eid el Haji, na mnibakizia angalau sahani moja pilau, au sio, na paja la kuku. Amna ndo mazi.
Fanya hivi.
E-Newz.